Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Amenitendea mengi, ameniponya, amenifungua. Nilikuja hapa nikiwa na changamoto ya kupata ndoa. Nilikuwa napata wachumba kwenye ukoo, yani kwenye familia yangu alikuwepo mmoja tu ambaye ameolewa, lakini baada ya hapo hakuna mwingine ambaye ameoa. Vijana wa kiume na wa kike tangia aolewa hakuna mwingine ambaye amewahi kuolewa. Kwa hiyo mimi nilikuja hapa nilikuwa napata wachumba lakini wanaondoka, napata wachumba lakini wanaondoka bila tatizo, bila ugomvi. Ikawa ni changamoto kwenye maisha yangu, lakini nilivyokuja kwenye madhabahu hii nilipata muujiza. Kwanza nabii alinitabiria. Nilikuwa na mchumba ambaye nilikuwa naye kipindi hiko, akaniambia kwamba huyu sio mume wako sahihi, atakuja mume wako aliye sahihi. Na kweli akaniambia kuja kabla ya mwezi wa 7 utakuwa umeolewa. Kwa hiyo nilivyotoka madhabahuni nikaondoka nyumbani, yule mwanaume ambaye nabii aliniambia kwamba sio sahihi akaondoka. Nikawa nimepata mchumba ambaye ni mwanaume niliyempata na nimeolewa na ninaishi naye, namshukuru Mungu kwa hilo. Na namshukuru Mungu kwa kuendelea kufungua familia yangu, maana mama mwenyewe alikuwa na matatizo. Baada ya kuja kwenye madhabahu hii na yeye ameombewa, amepona matatizo aliyokuwa nayo. Na nilikuwa naota njozi mbaya zilikuwa zinanikatisha tamaa, kwa sababu naota nabii aliniambia kwamba ninasumbuliwa na mizimu ndio inazuia nisiolewe, na ilikuwa inanisumbua kwa njia ya njozi, nakutana nao kimapenzi wakati wa usiku. Lakini baada ya kuja madhabahuni hapa hizo njozi zimeisha za kuota hiyo mizimu, na ndo kufunguliwa kwangu, nikapata mume ambaye nimempata na nimeolewa. Na nilikuwa nasumbua na ndoto za kuwa nakula vyakula usiku, lakini baada ya kuombewa hizo njozi zikawa zimeisha. Namshukuru Mungu sana na babangu Apostle Dawson wa madhabahu hii kwa kuniombea.